Mwanafunzi wa shule ya msingi Somanda I iliyopo halmashauri ya mji wa Bariadi amejeruhiwa na fisi leo wakati akienda shule. Mwanafunzi amefahamika kwa jina la Olo Malugu mwenye umri wa miaka 14, mwanafunzi wa darasa la 6. Tukio limetokea majira ya asubuhi hatua chache kutoka nyumbani kwao wakati akielekea shuleni. Mganga mkuu wa halmashauri ya mji wa Bariadi Daktari Judy Siringia amezibisha kumpokea majeruhi huyo, ambapo amesema fisi amejeruhi maeneo mbalimbali ya mwili wa mwanafunzi huyo.
Alikuwa anatokwa na damu nyingi, kwa hiyo tulipatia huduma ya kwanza ikiwa ni pamoja na kusafisha vile vidonda na kuvifunika. Kisha baadaye tukampatia rufaa kwenda Bugando kwa ajili ya matibabu zaidi, kwa sababu majeraha yale yalikuwa ni makubwa. Masikio yote mawili yalikuwa yamejeruhiwa na kichwa, eneo la nyuma la kichwa lilikuwa limejeruhiwa. Lakini tunamshukuru Mungu, mtoto yuko vizuri, anafahamu, anajitambua.
Mwasisumbuka, mkazi wa Izunya ambaye ni mama mzazi wa mwanafunzi huyo, anasema mtoto wake aliondoka majira ya saa 12 asubuhi kwenda shuleni, na akiwa nyumbani alisikia kelele za mtoto wake akilia, na ndipo alipotoka akakimbia kuelekea alipo mwanae na kumkuta yupo chini na watu wakiwa wamejaa. Aidha, mama huyo ameomba serikali kuona namna ya kusogeza muda wa wanafunzi kufika shuleni kwa kuzingatia maeneo wanayotoka.
Mtoto ameamka majira ya saa 12 asubuhi kwenda shule. Baada ya kupita mita ndogo, nikasikia mtoto analia, yuko barabarani. Nikatoka tu hivyo nakimbia kumkuta mtoto yuko chini anagaagaa, watu wamejaa. Ilikuwa sehemu ya jirani jirani na miji ya watu barabarani. Hasa wale wa barabarani jirani hapo ndio wamewahi kwenye huduma hiyo. Fisi siku nyingi wanamfukuza, hata juzi tu majira ya saa 11 jioni wanamfukuza fukuza, wakamtokomeza wakamwacha. Mara nyingi tu wanatembea tembea, wanawakimbiza. Hasa leo ndio imetokea kung'ata mtoto. Maana saa hizi majira yamebadilika, saa 12 ni usiku. Kwa hiyo mimi nawaomba tu ibadilishe muda wa kufika watoto shuleni, alafu wajali na eneo kwamba hao watoto wa sehemu fulani inatakiwa wafike muda unaohusika, sio kwamba wa hapa karibu na wa huko mbali wafike muda wa mmoja.
Robert Masanja ni baba mdogo wa mwanafunzi aliyeshambuliwa na fisi. Amesema taarifa za tukio amezipata akiwa nyumbani baada ya kusikia sauti ya mtoto wa kakake akilia, na alipotoka nje akasikia watu wakipiga kelele, na ndipo alipokimbia eneo la tukio na kukuta mtoto huyo akiwa amelala chini, na alipoulizwa akasema ameng'atwa na fisi, na hivyo kuchukua hatua za kumpeleka hospitali, huku mmoja wa washuhuda Masaka Masanja akisema imewapa wakati mgumu kumwokoa mtoto huyo, kwani alikuwa amedondoka kwenye maji huku fisi akiwa amemng'ang'ania.
Baada ya kufika kwenye tukio, basi ndio nikakuta mtoto wangu ndio ameng'atwa na fisi, ndio nikaanza utaratibu wa kumpeleka hospitali.
Yaani yeye alikuwa amemwatamia tu kwenye mabega, afu ndo akaanza kushambulia kichwa. Yaani tunaomba tu maliasili tu ifanye mchakato mzuri ili kututolea hilo janga, maanake fisi wako wengi sana kwenye mlima unaitwa Mugani.
Jitihada za kumsaka fisi huyo bado zinaendelea, huku wananchi wa Izunya wakiomba serikali kuona namna bora ya kudhibiti fisi hao ambao wamedai kuwa wamekuwa wengi kwenye maeneo yao hususan nyakati za alfajiri na usiku. Nikiripoti kutoka Bariadi mkoani Simiyu, mimi ni Anita Baringiraki.